Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tunaanza leo kitabu cha Sahih al-Bukhari, tukiwemo siku ya Alhamis tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Karibu Sheikh Abdul Jabbar.
Alhamdulillahi alladhi akmala lana ad-din wa atamma alayna an-ni'ma wa radiya lana al-islam dinan, wassalatu wassalamu ala abdihi wa rasulihi ad-da'i ila ta'ati rabbih Muhammad bin Abdillah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaanza kitabu Sahihu Al-Bukhari lilimami Abi Abdillah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari Al-Ju'fi rahimahullahu ta'ala. Qala musannifu rahimahullah, kitabu bad'i Al-Wahyi.
Naam, ahsant. Tunaanza kitabu Sahih al-Bukhari. Kabla ya kuingia kwenye kitabu chenyewe kuna utangulizi ambao ni vizuri ujulikane, utambulike kielimu na kidesturi na kiada ya elimu. Miongoni mwavyo au miongoni mwa utangulizi huyo, kwanza ni kujua kitabu hichi ambacho tunachokisoma ni kitabu gani. Kimezoeleka kwenye ndimi za wengi Sahihu Al-Bukhari. Wengi wanakizoea kwa jina Sahihu Al-Bukhari, lakini jina ambalo amekiita mwenye nacho amekiita ni Al-Jami'u Sahihu Al-Musnad min hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, mkusanyiko wa sahih yenye kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikihadisia hadithi na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na suna zake, yani na njia zake na siku zake alikuwa anaishi vipi. Yani kitabu hichi Bukhari amekiita yani mkusanyiko wa sahihi zinazofika kwa Mtume katika mazungumzo yake na mienendo yake, njia zake na siku zake, alikuwa anazimaliza vipi, anaishi vipi. Ndio Bukhari anakusanyia. Hilo ndio jina la Sahih al-Bukhari, ndio jina la kitabu ambacho tutakisoma. Al-Bukhari, mwandishi ni Al-Bukhari. Man huwa Al-Bukhari? Ni nani Al-Bukhari? Huwa Abu Abdullah, ni baba yake na Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Ju'fi maulahum, ndio jina lake. Muhammad mtoto wa Ismail, mtoto wa Ibrahim, mtoto wa Mughira, katika kabila la Bardizbah. Ananasibishwa kwenye kabila la Ju'fi, lakini si asili ya kabila hilo la Ju'fi, kabila la Kiarabu. Bukhari si Mwarabu. Bukhara ni kijiji kinajulikana, si Warabuni, lakini Ju'fi ni kabila la Waarabu. Kwa nini walimnasibisha katika hilo kabila? Kwa sababu babu yake amesilimishwa na kabila hilo, na mmoja katika kabila hilo alimsilimisha Bukhari, alimsilimisha babu yake na Bukhari, naye ni Ibrahim. Ndio maana akaitwa Al-Ju'fi maulahum, yani anatokea kwenye kabila hilo la Waarabu, maula, yani ameingia ndanimo kwa kusilimishwa. Hiyo ni kwa kifupi kuhusu nisba na ukoo na jina la Bukhari. Bukhari amezaliwa lini? Inapendeza tujue lini alizaliwa Bukhari.
Anasema Imamu Dhahabi kwenye Siyar A'lami Nubala, ulida Abu Abdillahi fi Shawwal sanata 94 wa 100, amezaliwa Shawwal mwaka wa 194, ndio mwaka alizaliwa Imamu al-Bukhari. Kayasema hayo Imamu Adh-Dhahabi kwenye Siyar akinukulu kwa Abu Jaafar Muhammad ibn Abi Hatim al-Bukhari. Abu Jaafar huyu kaandika kitabu cha kuhusu historia ya Bukhari, akakiita Shamailu al-Bukhari, sifa na histori za Imamu al-Bukhari. Wa huwa juz'un dakhm, ni kitabu kikubwa sana. Al-Imamu al-Bukhari kuanzia mtoto wake anasema bado angaliki chini ya miaka 10, bado angaliki kwenye masomo ya watoto ya kuwafundisha kuandika. Alipewa ilham ya kupenda kuandika, ya kupenda kuhifadhi hadithi. Muhammad bin Abi Hatim anasema qultu li Abi Abdillah, nimemuulizaga Bukhari, kaifa kana badu amrika, mbona uko umebobea, uko kigogo kwenye hadithi, imeanza vipi? Kwa sababu mara nyingi umwanzo ni dalili ya umwisho. Ya subhanallah. Alimamu Ibn Hajar al-Asqalani kaweka kaida nzuri sana kwenye Fathul Bari, mwanzoni mwa Fathul Bari yake kwenye mukaddima akasema al-fawatihu unwanul khawatimu. Sikia hiyo kaida, al-fawatihu unwanul khawatimu, eti ufunguo unakuaga ni unwani, ni dalili, ni elekezo, ni kutujulisha kuna nini huko kufunga. Katika tukileta maneno kwenye maneno yako wazi sana, tunasema hivi, umwanzo wa mtu unatuonyeshaga umwisho wake mara nyingi. Kwa hiyo ilibidi watu kumuona Bukhari ameshakuwa alimu mkubwa, amehifadhi sana, akaulizwa kaifa kana badu amrika, mpaka ufikie katika hii hali ya kuwa imamu mkubwa katika hadithi, imekuwa ni aje mwanzo wako? Qal, akamjibu akasema ulhimtu hifdhu alhadith wa ana fil kutabi, nimetupiwa kwenye roho yangu kupenda kuhifadhi hadithi na mimi bado ningaliki mdogo, kwa yani ningaliki mtoto najifundisha kuandika. Faqultu, akamuuliza Muhammad bin Abi Hatim, kam kana sinuka, hapo ulikuwa na miaka mingapi? Qala 10 sinin, akasema nilikuwa miaka 10. Subhanallah. Baada ya kujua kuandika, Bukhari ilibidi akaingia kwa wana wa hadithi kusikia hadithi zao. Akamsikia mwalimu wake mmoja yuko anazungumza isnadi ya hadithi, akakosea. Bado Bukhari angaliki mdogo, akamkosoa ule mwalimu akasema, wewe kijana, wewe si mtoto mdogo, mbona una adabu? Bukhari akamwambia mimi niko serious yegisi ile nakwambia. Wewe unasema kwamba alikumsikia anasema eti hadathana Sufyan an Abi Zubair. Bukhari akamwambia in Aba Zubair lam yarwi an Ibrahim. Amsikia mwalimu wake anasema Sufyan an Abi Zubair an Ibrahim. Bukhari akamkosoa akamwambia in Aba Zubair lam yarwi an Ibrahim. Abu Zubair hakupokeaga hadithi kwa Ibrahim. Bado angaliki Bukhari mtoto mdogo kwa mwalimu wake, yani katika wana wa hadithi kunafundisha watu hadithi, akamkosoa. Fantaharani faqultu lahu, akanikaripia yule mzee, wewe mtoto mdogo unasema nini? Bukhari akamwambia rudia kwenye asli ya kitabu utaona. Yule mzee alipoenda kuhakikisha kwenye kitabu alikuwa anazungumza kwa hifadhi yake, au tena Bukhari yuko kwenye haki. Yule mzee kutokana na ucha Mungu akamwambia Bukhari, sadaqt, umesema ukweli. Akafika na kosoa na kitabu chake, alikuwa ameandika makosa akaandika. Akaulizwa Bukhari, ulikuwa uko na miaka mingapi ulipomkosoa huyu jamaa kwenye hadithi? Akasema 11 sana, nilikuwa na miaka 11. Subhanallah. Tayari hapo inshaonyesha mwanzo wa mtoto huyu itakuwa ni makubwa huko mbele atakapokuwa mtu mkubwa. Huyo ni Imamu al-Bukhari. Kwa kweli Imamu al-Bukhari tukizungumzia sira yake Na historia yake hatutoingia hata kwenye Sahih al-Bukhari kuifasiri, na malengo yetu ni kufasiri hadithi za Sahih al-Bukhari, lakini tunachukua tu vidogo tu, na hilo ni moja katika vidogo. Bali mwalimu wake Yahya ibn Mu'in ndio mwalimu wa Bukhari, Yahya ibn Mu'in. Huyu alikuwa ni kigogo katika hadithi kipindi hicho, bali wanakwambia alikuwa ni faridu asrihi, kile kipindi kile cha wana wa hadithi wamezagaa, wanakwambia Yahya ibn Mu'in alikuwa aliwatangulia wote, na ndio mwalimu wa Bukhari. Anamsifia Imamu al-Bukhari, anasema lam yara mithla nafsi. Imamu al-Bukhari hakuwahi kumuona mfano wa nafsi yake. Unajua kuna wakati hata uwe alim ukienda kumsikia alimu fulani mjusi mwingine unasikia huyu ananishinda, lakini Bukhari kwa ulama wote alikutanaga nao hakuwahi kumuona mfano wake. Yani kila alimu ambaye akikutana naye Bukhari anaona kama huyu namshinda. Lakini Bukhari wakamsikia anasema mastasghartu nafsi, sikuwahi kujiona kama sijui hadi nilipokuwa nikikaa kwa Yahya ibn Mu'in. Wakamfikishia habari Yahya ibn Mu'in. Wewe unasema eti Bukhari hakuwahi kuona nafsi yake. Mbona Bukhari anasema akikutana na wewe anaona kwamba hafai, anajiona kama ni mdogo, ni mchache wa elimu. Yahya ibn Mu'in akamwambia da'u qawlahu hadha, acheni kauli yake hiyo. Anasema tutawadhuan, kwa kujishusha, lakini Bukhari ni kigogo, hajaona nafsi zaidi ya nafsi yake. Ya subhanallah, Bukhari amekutana na vigogo katika hadithi, lakini sikia Yusuf anasifiwa. Bukhari amekutana na Ali ibn Madini. Bukhari alikutana na Ahmad bin Hanbal. Bukhari amekutana na Ishaq bin Rahawayhi. Bukhari amekutana na Yahya bin Ma'in. Alikutana na vigogo katika jarh wa ta'dil, lakini sikia gisi wanavyo mtukuza. Bukhari amekutana na Imam Muslim, Bukhari amekutana na Abu Daud na wengineo katika vigogo wengi. Kwa hiyo hiyo ni muktatafat, ni vichache ambavyo tumevichukua kwenye sira ya Bukhari, lakini ukitizama katika sira ya Bukhari na historia ya Bukhari utakutana mengi mengi mengi, lakini hilo linatutosha. Al-Imam al-Bukhari amekufa mwaka gani? Anasema Al-Imam al-Dhahabi kwenye Siyar A'lam an-Nubala, tuwfiya al-Bukhari lailata as-sabti lailata al-fitr inda salati al-isha. Imam al-Bukhari amekufa usiku wa Jumamosi. Usiku wa Jumamosi ilikuwa ni usiku wa kuamkia Idi ndogo, Idi al-Fitr. Ilikuwa ni swala ya Isha. Wadufina yaum al-Fitr baada salati dhuhr, akazikwa siku ya Idi, Idi ndogo baada ya sala ya dhuhr sanata 56 wa 200, ilikuwa ni mwaka wa 256. Waasha 62 sana illa 13 yauma, aliishi miaka 62 isipokuwa siku 13. Kwenye miaka aliishi miaka 62 isipokuwa siku 13. Kwenye miaka 62 toa miaka 13 ndo ambayo hakuishi Imamu al-Bukhari. Huyo ni Imamu al-Bukhari kwa kifupi na historia yake kwa kifupi. Naam. Sahih al-Bukhari, hichi kitabu ambacho tunakisoma ni kitabu gani? Inabidi kijulikane. Hichi ndio kitabu ambacho asahu al-kutub baada kitabillahi al-aziz, ndio kitabu sahihi baada Qur'ani. Hakuna kitabu kinachokitangulia hichi kitabu, bali umma umekubaliana kwamba kitabu Sahih al-Bukhari na kitabu Sahih Muslim ndio vitabu vya kwanza sahihi kuliko vitabu vyote baada ya Qur'ani. Anaandika Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Muqaddima wa Fathul Bari, wa kitabahuma, ananukulu kwa umma, ulama wa umma, wa kitabahuma, yani vitabu vyao wawili Bukhari na Muslim, asahul kutub baada kitabillahi al-aziz, ndio vitabu sahihi baada ya Qur'ani. Bukhari na Muslim ndio vitabu sahihi baada ya Qur'ani. Kuna kauli imenukuliwa kwa Imamu Shafi'i rahimahullah, haiko sambamba na hii kauli tunayosema, tuilete na tuijibu. Imepokelewa kwa Imamu Shafi'i kwamba amesema, ma a'lamu fil ardi kitaban fil ilmi, eti sijui kwenye ardhi kitabu cha elimu akthara sawaban min kitabi Malik, sijui kitabu duniani kina haki nyingi na ni sahihi sana kuliko kitabu cha Imam Malik al-Muwatta. Lakini jibu ni kwamba Imamu Shafi kasema haya maneno bado kitabu cha Bukhari na Muslim hakijakuwepo, kwa sababu ikiwa Imamu al-Bukhari amezaliwa mwaka wa 900, alizaliwa mwaka wa 190 na uchafu, akisha Imamu Shafi akafa mwaka wa 202, tayari Bukhari hakuonana na Imamu Shafi'i. Na Imamu Shafi'i kayasema haya maneno kabla kitabu cha Imamu al-Bukhari hakijakuja ulimwenguni, bado Imamu al-Bukhari angali mdogo au bado hata hajazaliwa. Kwa hiyo Imamu Shafi'i alisema maneno kutokana na vitabu ambavyo vilikuwa kile kipindi. Palikuwa vitabu tofauti kile kipindi. Kitabu cha Imamu Malik ndio kilikuwa ni kitabu sahihi kuliko vitabu vyote. Lakini baada ya Sahih al-Bukhari kupatikana, Sahih Muslim, na Imamu Shafi akuvidiriki vitabu hivyo, hamna shaka kama kitabu cha Bukhari ndio kitabu sahihi sana baada ya Qur'ani. Naam, tukirudi nyuma kidogo, mtu anaweza kusema ikiwa Imamu al-Bukhari kama jinsi ninavyotuambia kazaliwa mwaka wa 194, ikiwa Imamu al-Bukhari kazaliwa mwaka wa 194, Mtume kafa mwaka wa 11, manake Imamu al-Bukhari hakumwona Mtume, Imamu al-Bukhari hakumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo ndipo panaingia na kauli ya baadhi ya makafiri wanasema hata nyinyi vitabu vyenu ni vitabu vya uongo kwa sababu havikuandikwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanakusudia hadithi. Tunawajibu, tunawaambia naam, Sahih Bukhari haikuandikwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunawajibu tanazulan, yani maana tukisamee maneno marefu, tuko na maneno marefu tungewajibu, lakini tanazulan tusamee baadhi ya maneno marefu, tulete kwa kifupi, tuambie hivi, naam, kitabu Sahih Bukhari hakikuandikwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hakikuandikwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio tunarudi nyuma, tunakuletea kidogo historia haraka haraka. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza ilikuwa ilikatazwa sunna, vitendo vya Mtume na maneno ya Mtume yasiandikwi kwa sababu mbili za haraka haraka nyeti. Sababu ya kwanza, ilikuwa inaogopwa wakiandika vitendo vya Mtume na maneno ya Mtume atakuja kuchangana na Qur'ani. Ndio maana Mtume akawa anakataza watu wasiandiki maneno yake. Kwani kwa sababu unaweza ukaenda kuandika maneno ya Mtume swalla salam, watu wakaja kuzania ni Qur'ani, kumbe sio Qur'ani. Hiyo ni sababu ya kwanza nyeti. Sababu ya pili, wakati wa Mtume watu walikuwa wamehifadhi sana, Sheikh. Sa'ata wa thanihima li sa'ati hifdhihima wa sayalani adhhanihima, au li sa'ati hifdhihim wa sayalani adhhanihim. Wakati wa Mtume swalla salam, maswahaba walikuwa na hifdhu ya nguvu kweli, memoir zao zilikuwa ziko wazi, hazijajaa. Na huenda tuongeze sababu ya tatu, walikuwa hawajui kuandika. Waarabu ilikuwa ni umma sio wa kuandika, na ndio maana Allah akamsifia hata Mtume swalla sallam akasema, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Akawasifia Watu wakati wa Mtume swalla sallam, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab illa amani, miongoni mwao wako ambao hawajui kuandika. Na Mtume swalla sallam akasifiwa nabiyul ummi, mtume asiyejua kusoma wala kuandika. So wengi katika jamii ya Maka na Madina walikuwa hawajui kuandika. Sasa hicho kitabu tukiandika faida yake iko wapi? Watu wamekuwa wanategemea hifadhi zao, hawahitaji uwalete mwandiko. Kwa hiyo hiyo ikawa ni sababu ya kwanza ya kutopatikana vitabu kwa wingi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulimwengu ulipojongea mbele, dola zikafunguliwa, Mtume akafa sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wakaenda wanaishaisha, pakaanza kudhihirika bid'a na uzushi kwenye dini ya Kiislamu. Ikadhihirika bid'a ya makhawarij, ikadhihirika bid'a ya marawafid, mashia, wakaweka kwenye dini ya Kiislamu ambayo hayapo, wakamzingishia Mtume uongo mwingi. Wakaja watu wenye kupinga makadara, ndio watu wakasema sasa kumbe inabidi elimu iandikwe ili elimu isichangani na ujinga, ili unga usichangani na mchanga. Wakaanza kuandika vitabu. Aliyekuwa wa kwanza wa kwanza kuandika kitabu ni Al-Imamu Rabi'u bin Subayh, ndio aliandika kitabu wa kwanza, na Imamu Said bin Abi Aruba. Hao ni katika watu wa kwanza wa kwanza waliandika vitabu, na wengineo wengi. Ndipo Imamu Malik akaandika kitabu chake Al-Muwatta. Hicho kitabu chake Al-Muwatta akajitahidi kuweka hadithi sahihi za watu wa Hijazi tu, yani watu wa Maka na Madina, kwa sababu alikuwa hapakuwa muonekano mzuri, hapakuwa mtazamano mzuri baina ya watu wa Madina na watu wa Iraq, kwa sababu watu wa Iraq walikuwa wanaamini kwenye rai sana na watu wa Madina wanaamini kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaweka kwenye kitabu chake hicho maneno ya maswahaba na fatwa za matabi'in na wa baada yake. Pia na Ibn Jurayj na akaandika kitabu. Al-Imam Al-Auza'i, Ibn Jurayj akaandika kitabu huko Maka, na Imam Al-Auza'i akaandika kitabu chake huko Sham, Syria. Imam Thauri akaandika kitabu chake huko Kufa. Abu Salama Muhammad ibn Salama akaandika kitabu chake huko Basra. Kisha wakaja baada ya hao, baada ya hiyo tabaka, baada ya hiyo darja, pakaja wengine wakaandika sasa vitabu ambavyo ni hadithi ya Mtume, au waliandika vitabu wakachanga maneno ya maswahaba, maneno ya matabiina. Pakaja wengine wakaandika sasa vitabu ambavyo ni maneno ya Mtume tu, lakini hawakujihimiza na yale maneno ya Mtume sahihi tu. Akaja Imamu Ubaidillah bin Musa al-Absi akaandika kitabu chake Musnad. Akaja Musaddad bin Musarhad akaandika kitabu chake Musnad. Akaja Asad bin Musa al-Amawi akaandika kitabu chake Musnad. Nuaim bin Hammad al-Khuzai naye akaandika kitabu chake Musnad. Musnad maana yake ni hadithi zinafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja Imamu Ahmad bin Hanbal akaandika kitabu chake Musnad. Akaja Imamu Ishaq bin Rahawayhi naye akaandika kitabu chake. Na akaja Uthman bin Abi Shayba akaandika kitabu chake. Abi Bakr bin Abi Shayba naye akaandika kitabu chake. Hao wote wakaandika vitabu vyao, lakini wa mwanzo hawakujihimiza na maneno ya Mtume tu, waliweka maneno ya maswahaba, maneno ya matabi'in. Wa pili wakaja wakasema tuandike tu maneno ya Mtume tu, lakini hawakujihimiza na maneno ya Mtume sahihi. Ndo akaja Imamu al-Bukhari baada ya hao wote akasema acha mimi niende kwenye njia mpya, niandike hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tu sahihi tu. Na kitu ambacho kimesababisha Bukhari kukomaa azima hiyo na nia yake hiyo, mwanzo unajua mtu ukitaka kufanya kitu kipya ambacho kiko kinyume tena na mashehe wako, unakuwa kidogo na uoga uoga. Kitu ambacho kimesababisha Bukhari uoga umtoke ni vitu tofauti. Miongoni mwavyo mwalimu wake Ishaq bin Rahawayh.
Ishaq bin Ibrahim al-Handali ibn Rahawayh ndo amesema katika wanafunzi wake, na Bukhari alikuwa miongoni mwao, mmoja wenu angetuandikia akatukusanyia hadithi za mtume sahihi tu. Bukhari alikuwa iko na nia tangia zamani, kumsikia mwalimu wake anasema hilo neno, tayari azima ikawa imekomaa. Na Imamu al-Bukhari anasema aliwahi kuota kwamba amekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha yuko na kipepeo anampepea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoenda kuwauliza baadhi ya watu wenye kujua kufasiri ndoto, wakamwambia anta tadhubu an rasulillah, wewe utamtetea Mtume na utapepea maneno ya Mtume, utaweka maneno ya Mtume kwenye usawa. Na kwenye ndoto nyingine akawahi kuota kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko anatembea, first Mtume anakanyaga, anatoa mguu wake, ndio penye anakanyaga. Wakamfasiria ndoto yake, wakamwambia maana yake utaenda kwenye nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Imamu al-Bukhari akawa alipata azima ya kuandika kitabu chake. Hivyo ndio kitabu Bukhari kimekuja. Maneno yako mengi kwenye mukaddima, lakini hiyo inatutosha, huyo mukaddima saghira. Kwa hiyo tuingie kwenye kitabu chenyewe cha al-Imamu al-Bukhari. Naam, anza tena mwanzo umesomaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala musannif rahimahullah, kitabu bad'i al-wahyi.
Kwenye tabaa yako, kwenye chapa yako hakuna babu bad'il wahyi.
Ipo nimeisoma au kusikia?
Anza sasa, anza tena.
Nimesema babu, hapa andikwa kitabu tu,
Kinasemaje?
Kitabu bad-i Al-Wah'yi. Qala Sheikh al-Imam al-Hafidh Abu Abdullah Muhammad bin Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira al-Bukhari rahimahullah ta'ala, amin. Babun kaifa kana bad'u al-wahyi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa qawlu Allahi jalla dhikruhu inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhi wan nabiyina min ba'dihi.
Bas. Imam al-Bukhari ameanza bismillahir rahmanir rahim, kitabu bad'il wahyi. Bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma. Kitabu mwanzo wa wahi ulivyokuja. Ulama wana maneno marefu kwa nini Bukhari anaanza hivyo kitabu chake. Kuna baadhi ya ulama i'taradu ala al-Bukhari, hawakuridhia kwa hichi kitendo cha Imamu al-Bukhari, wakasema ilikuwa inastahili Bukhari angeanza baada ya bismillah, angeleta khutba, yani muqaddima ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaanza kila siku, ambao ni alhamdulillah au inna alhamdulillah, angeanza hivyo na akamsalia Mtume. Lakini kwa nini anasema bismillah kitabu badil wahi? Kwa nini? Wakafanya i'tirad, wakasema ilikuwa inastahili alete hiyo khutba kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam khutba zake zote alikuwa anaanzia alhamda, akimshukuru Allah tabaraka taala, inna alhamdulillah, na akimfanyia thana na kumsalia mtume wake. Na zikaja hadithi zinaonesha hilo, miongoni mwazo ipo hadithi inasema kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bihamdillah fahuwa aqta', kila jambo la muhimu ambalo hutoanzisha alhamdulillah, basi hilo jambo limekatika, maana yake halina baraka. Kwa hiyo ukitaka kuanzisha jambo lako lote, anza na mukaddima, shukuru Mungu. Na kwenye hadithi nyingine, kullu khutbatin laysa fiha shahadatun fahiya kalyadi aljadhma, kila khutba, kila mazungumzo ambayo haukuanzisha Kumshuhudia Allah tabaraka taala na mtume wake ni kana kwamba ni mkono umekatika. Hadithi hizo zote ameziandika ya Imamu Abu Daud, mwanafunzi wa Imamu al-Bukhari. Jibu za haya madai zipo nyingi, lakini miongoni mwazo, kwanza hizi hadithi zote mbili zina matatizo kwenye isnadi yake. Ndio maana Imamu Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari anasema bal fi kulli minhuma maqalun, hizi hadithi zote mbili zina udhaifu kwenye isnadi yake. Kwa hiyo si lazima kuanzisha muqaddima. Hilo ni jibu la kwanza. Jibu la pili, tukisalimisha tukasema la, hadithi hizi ni sahihi, hazina tatizo, tunawaambia kwamba hizi hadithi zinadhaniwa kwamba maksudi ni kwenye khutba ya nutq, kwenye khutba ya mazungumzo, ndio usikose kuanzisha kumshukuru Allah na kumsifu na kumsalia mtume wake. Ama kwenye rasail, yani barua na vitabu, si lazima kuanzisha muqaddima, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye barua zake alikuwa haweki muqaddima, inna alhamdulillah, alikuwa anaweka tu bismillah, na itakuja mbele hilo insha Allah tutalikumbusha tukifika kwenye hadithi ya Hirakl, itakuja kwa urefu zaidi na tutaonesha mahalu shahid kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuanza kwenye mukaddima wake na alhamdulillah. Pia na ndio maana ulamaa wengi kwenye vitabu vyao hasasa kudama wa zamani walikuwa hawaanzishi na mukaddima, walikuwa wanasema tu bismillah, kama Imamu Ahmad bin Hanbal kwenye musnadi hii, kwenye musnadi yake, na Imamu Abu Daud kwenye sunani hii na wengine wengi. Na jibu lingine labda tuseme kwamba Imamu al-Bukhari ameleta muqaddima inna alhamdulillah kwa ulimi. Alipokuwa anaandika kitabu chake akasema bismillah, akafika analeta muqaddima kwa ulimi bila muandiko, kwa sababu ya wakati mchache na haraka. Maana inanukuliwa kama Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah alikuwa kwenye sahihi yake, kwenye musnadi yake, kwenye kitabu chake cha musnad alikuwaga hamsalii mtume. Inanukuliwa kama alikuwa hamsalia mtume kwa mazungumzo, hapana kwa mwandiko. Akifika kwenye hadithi ya mtume qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anaandika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini akisema sallallahu alaihi wasallam haandiki hilo, analisema kwa ulimi, anafika anaendelea. Na pia hata Allah tabaraka taala kitu cha kwanza alianza kushusha kwenye wahi ilikuwa ni jina lake Allah, sio mukaddima, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hizo ni katika jibu ambazo ametetewa kwazo Imam al-Bukhari kutoanzisha kwenye kitabu chake Innal hamdalillah bal muqaddima. Kisha akasema kitabu badil wahi, kitabu kuanzisha kitabu cha umwanzo wa wahi umekuja vipi, wahi umekuja aje, yani mwanzo wa wahi, kwa kifupi mwanzo wa wahi. Na hii tarjuma kuna baadhi ya ulama hawakuiridhia, wakasema kwa nini Bukhari ameandika kitabu badil wahi, mlango wa kuzungumzia umwanzo wa wahi, angesema kitabu kaifiyati alwahi au kaifiyati badil wahi, kitabu kinazungumzia namnavyo wahi umeshuka. Kwa sababu tukichunguza hadithi alizozitaja Imam Bukhari, ameleta hadithi za kuonesha namna wahi umeshuka, hakuleta hadithi za kuonesha mwanzo wa wahi. Lakini jibu tunawajibu tunasema kwamba Imam al-Bukhari amesema badil wahi, kuanza umwanzo wa wahi, akataja yote ambayo yanaambatana na mambo ya wahi, iwe ni umwanzo wake, iwe ni namna ya wahi ulivyoshuka. Kisha akaanza kwenye kitabu chake bismillah. Jambo la kwanza ameleta aya Allah tabaraka taala kwenye mlango wenyewe akasema, kaifa kana bad'u alwahi ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, vipi ilivyokuwa umwanzo wa wahi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qaulu llahi jalla dhikruh, na kauli Allah aliyetakasika utajo wake, inna auhaina ilaik, hakika tumekufunulia wewe ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'dih, kama jinsi tulivyomfunulia Nuh na manabii waliokuja baada yake. Hapa kuna maneno marefu, lakini kwa leo sio siku yake. Tutafikia kwenye hadithi ya shafaa. Hadithi ya shafaa, yani hadithi ile ya uponyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Hadithi ile inazungumzia kuhusu watu watamkimbilia Adam, watamkimbilia Nuh, watakimbilia baadhi ya mitume wawalilie, waombee uponyo kwa Allah, Allah aje kuwahukumu mpaka mwisho utafikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ndio tutazungumzia kwa urefu sana hukumu za hii aya, lakini tuashirie ishara ndogo, acha tupite. Kwa nini Allah alimwanzia Mtume Nuh? Kwa nini Allah alimwanzia Mtume Nuh? Kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'di, tumekufunulia wahi wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama jinsi tulivyomfunulia Nuh. Na inajulikana kama Nuh sio wa kwanza, wa kwanza ni Adam. Kwa nini Allah asiseme kama jinsi tulivyomfunulia Adam? Baadhi ya watu wanachukua dalili katika hii aya kwamba hii ni dalili ya kuonyesha kama Nuh ndio rasul, mtume wa kwanza. Adam alikuwa si mtume, alikuwa ni nabii. Maneno yatakuja marefu insha Allah katika hadithi ambayo tumeashiria. Naam. Soma.
قال مصنف حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير قال
Qala al-musannif, amesema aje musannif?
حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير
Naam.
قال حدثنا سفيان عن يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Naam. Hadithi ya kwanza imeanzia Bukhari ni hadithi innamal a'malu binniyati, na hii hadithi ina maneno mengi sana, hatutayamaliza yote, lakini tuchukue yale machache ambayo Allah tabaraka taala atatuwafikisha kwayo. Kwanza inasemekana katika kumtetea Imamu al-Bukhari, hii hadithi ameianzisha hapa, fahuwa bimathabati almuqaddima, iko tu kama ni muqaddima ya hadithi, ni kama muqaddima. Kwa nini? Kwa sababu katika baadhi ya matamshi yake Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nnasu innamal a'malu binniyati, enyi watu hakika vitendo ni kwa nia. Innamal a'malu binniyati manake hakika vitendo ni kwa nia. Tuichukue hadithi yote tuifasiri, kisha turudi kwenye maneno yake marefu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati, vitendo ni kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu anatokamana na yale ambayo nuwiya, yaani kila mtu atapewa malipo kutokana na nia yake. Faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, yule ambaye atahama kwa sababu ya dunia ipate, atakayehama kwa sababu ya dunia ipate, au ila mraatin yankihuha, au mtu akahama kwa sababu ya mwanamke amuoe, fahijratuhu ila mahajara ilaihi, basi kuhama kwake kule ni kwa yale ambayo amehama kwa nia yake, atalipwa kwa nia yake. Kwa sababu hijra, kile kipindi kutoka Maka kwenda Madina ilikuwa ni ibada, bali ibada ya lazima. Mpaka Allah tabaraka wa taala kwenye Suratul Anfal akaashiria hilo akasema, wa in istansarukum fi ddini fa alaykum an-nasru illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, wakikuombeni mwanusuru basi wanusuruni. Watu gani? Wale watu ambao wangaliki Maka, walibakia Maka, hawakukubali kwenda Madina. Allah amezungumza hayo maneno baada ya kusema maneno makali sana dhidi yao, akasema walladhina amanu walam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru, wale ambao watakaoamini lakini hawakuhama, basi nyinyi hamfai kuwa na ukaribu nao na urafiki nao na mapenzi nao mpaka wahame. Suratul Anfal aya ya 72. Hii aya iko wazi kama kuhama ilikuwa ni lazima. Kwa hiyo kuhama ilikuwa ni ibada ya lazima kutoka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo atakayefanya ibada hiyo kwa malengo na nia nyingine mbaya, basi hatolipwa ile ibada, basi na ibada zingine zote. Sawa, turudi kwenye maneno marefu ya hadithi, yani turudi kwenye tafsiri ya hadithi baada ya kuleta maana ya hadithi, sharh ya hadithi. Baadhi ya ulama wasema hii hadithi Imamu al-Bukhari asilaumiki eti ya kuleta mukaddima, kwa sababu hii hadithi yenyewe pekee ni mukaddima, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuitumia na yeye kama mukaddima kwenye maneno yake. Hii hadithi kwenye matamshi yengine Mtume amesema ya ayuha nasu innamal a'malu binniyat, kana kwamba anaanza mukaddima, iko anatolea watu khutba, enyi watu jueni kwamba vitendo ni kwa nia. Hilo ni la kwanza katika pointi ambazo tumetaka tuzungumze na faida katika hadithi. Na pia hilo hilo tukilishindikiza, utakutana Alqama anasema sami'tu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ala al-minbar, yani hadithi Umar ameileta kama mukaddima kwenye mimbar. Kwa hiyo hadithi inatosha kuwa mukaddima. Kwa hiyo Bukhari hakuleta innal hamdalillah nahmaduhu wala kuleta shahada wa ashhadu an la ilaha illa Allah, kwa sababu kwanza hadithi yenyewe pekee ni utangulizi wa kuonyesha kwamba kitendo hakikubaliki kwa Allah mpaka nia iwe nzuri. Hiyo ni faida. Na faida nyingine ya pili, hii hadithi ni katika hadithi gharib, ni hadithi gharib, yani ipokelewa na mmoja. Hii hadithi hautapataga abadan sahaba mwingine kinyume na Umar radhiallahu anhu. Hadithi alipokea tu Umar katika maswahaba. Ukisikia innamal a'malu binniyat, ujue ni Umar tu, ni katika hadithi ahad. Lakini Ibn Hajar anasema kuna baadhi ya watu wanasema hii hadithi ni mutawatir, lakini akasema ikiwa atakusudia ni mutawatir maanawi sawa, kwa sababu almutawatir yanqasimu ila qismain, kwa sababu hadithi mutawatir yani hadithi za wengi, hadithi ambazo zimepokelewa watu wengi, ziko vipengele viwili. Na mtu anaweza kusema sasa, kwa nini wanatuletea hadithi ipokelewa na swahaba mmoja na swahaba wengi? Kwa nini wanatuletea? Bwana wanataka kutuchanganya, wanataka kutupotezea wakati wetu. Hapana, kuna faida kubwa. Nayo ni habari ukiletewa na mtu mmoja na habari umeletewa na watu wengi, ile ya watu wengi unakuwa na nguvu na utulivu kwenye roho yako kuliko yule mtu mmoja. Ndio maana kila mtu ana yakini kwamba Umarekani ipo, hajaendaga Umarekani. Kila mtu ana yakini kwamba Maka ipo, hajaendaga, kwa sababu jamun ghafir, pamesha kuja watu wengi sana wanamkhabarisha kama wameenda katika hivyo vijina vipo. Lakini kuna mambo ambayo watu wangali na shaka nayo kama hayapo. Kwani ni kwa sababu sio watu wengi walioambia habari hizo, sio watu wengi waliwaambia habari hizo. Kwa hiyo ukisikia hadithi imepokelewa na maswahaba wengi inakuwa inazidisha yaqeen, lakini hadithi ikiwa ni sahaba mmoja inakuwa na upungufu. Kwa hiyo hadithi ambayo ni ya wengi, hadithi ambayo ilipokelewa na maswahaba wengi ziko sampuli mbili. Poko hadithi ambayo ilipokelewa na maswahaba wengi, matamshi yake, yani matamshi yake vile vile maswahaba wengi walipokea. Mathalan kama hadithi man ta'ammada alayya kadhiban, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man ta'ammada alayya kadhiban falyatabawa maq'adahu minan nar, atakaye nisemea uongo kwa maksudi ajiandalie sehemu yake motoni. Hii hadithi walipokea waswahaba takriban 70 wote wanasema haya ya maneno, ikawa ni yaqini kwamba Mtume aliyatamka maneno kwamba atakayemsemea uongo kwa maksudi motoni ameingia. Na pako sampuli ya pili hadithi ipokelewa na wengi, si matamshi lakini maana ni wengi, yani ile maana watu wengi wamekariri katika maswahaba, na hiyo ni katika hadithi ambazo ni mutawatir. Sasa Imamu Ibn Hajar al-Asqalani anasema kwenye Fathul Bari, atakayedai kwamba hadithi innamal a'malu binniyati ni mutawatir, basi anakuwa anakusudia ni mutawatir maanawi, kwenye maana yake, kwa sababu hadithi hii ilipokelewa na maswahaba wengi sana, lakini kimaana, hapana kimatamshi. Tukisema kimatamshi tunakusudia kama pako hadithi zingine nyingi zinasapoti mambo ya nia, lakini sio kwa haya matamshi ya Imamu ya Sahabi al-Jalil Umar ibn Khattab. Miongoni mwa matamshi kama hadithi ya Aisha radhiyallahu anha na Ummu Salama katika Sahihi Muslim, yub'athuna ala niyatihim. Kwa kifupi, kuna hadithi inasema kwamba watu watafufuliwa kwa nia zao. Hadithi ya Ibn Abbas nayo anasema Mtume amesema swalla sallam, walakin jihadun wa niyya, lakini jihadi na nia. Na hadithi ya Abi Musa al-Ashari radhiallahu anhu, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, muttafaqun alayhi, muttafaqun alayhi. Na atakayepigana kwa sababu, kwa nia neno la Allah liwe juu lake, basi yuko kwenye njia ya Allah. Na hadithi ya Ibn Mas'udi, qatilun baina saffaini Allahu a'lamu biniyatihi, mtu ambaye aliuliwa yuko baina ya safa mbili ya makafiri na Waislamu. Yani maana yake makafiri walikuchukua kwa nguvu kwenda kupiganisha na Waislamu, ukafa, basi jua kama Allah tabaraka wa taala anajua nia yako. Na hadithi ya Ubada bin Samit, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man ghaza wa huwa la yanwi illa iqalan falahu ma nawa, atakaye kwenda kupigana vita hanuii isipokuwa ajipati zake mali, atapata ile amenuia. Kaiandika Imamu Nasai. Na zipo hadithi nyingi sana chungu mbovu, kundi ya mahadithi inaonyesha kwamba nia inahitajika kwenye ibada ya mwanadamu. Hizo zote hadithi tukizichanga na matamshi yake tofauti, inaonekana kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka nia kwanza kwenye ibada. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, je, nia katika ibada ni sharti au sio sharti? Tunamaanisha ikiwa manake kama ibada imekosa nia, manake ile ibada haikubaliki au imekubalika. Ulama wana tofauti. Kuna baadhi ya ulama wanasema kwamba nia shartu siha, na wengine wanasema nia shartu kamal. Eti nia kwenye ibada ni sharti ya ibada kuwa sahihi, na wengine wanasema kwamba nia katika ibada ni sharti ya ibada kuwa kamili. Wanamaanisha nini? Wanamaanisha kwamba ikiwa ni sharti ya ibada kuwa sahihi, maana yake kama ikikosekana nia, ibada si sahihi, ibada ni batil, ibada ni batila. Maana yake mtu akisali bila kuweka nia, sala yake haikubaliki. Na wale ulama wanasema kama ni sharti ya ibada kuwa kamili, inaonekana kwamba mtu hata akisali au akifanya ibada bila nia, ibada yake inakubalika, lakini inakuwa na upungufu. Lakini sahihi, wallahu aalam, kama kisa alivyosahihisha Ibn Hajar al-Asqalani kwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaonekana kwamba nia ni ibada ya sharti. Ikiwa nia ni sharti ya ibada, ikiwa kama ibada utaifanya bila nia, ibada yako haikubaliki.
Faida ya nne, innama al-a'malu binniyat. Al-a'malu, Mtume anasema a'mal, hakika vitendo ni kwa nia. Mtume anakusudia nini hapa? Kuna baadhi ya ulama wanasema maneno hayaingii kwa sababu maneno na vitendo tofauti. Kwa mtu anaweza kufanya ibada ya kimaneno bila nia, hamna tatizo. Kwa sababu Mtume anasema innamal a'malu, akusema innamal a'malu wal aqwalu binniyat, hakika maneno na vitendo ni kwa nia. Kwa sababu anasema mtu akiweka kiapo akasema wallahi sintafanya kitendo, kisha akazungumza, wanakubaliana ulama wote ijmaa kwamba hatofanya kafara. Lakini jibu ni kwamba katika hii hadithi ya Mtume swalla sallam, a'malul jawarih ndio maksudi, vitendo vya viungo vya mwili ndio Mtume anakusudia. Kwa hiyo na ulimi ni kiungo, miguu ni kiungo, macho ni kiungo, mikono ni kiungo na viungo vingine vikifanya kitendo ni mpaka pawe nia. Kwa hiyo aqwal na maneno na yenyewe ni vitendo, na maneno na yenyewe ni vitendo. Na ushahidi wa kwamba maneno ni vitendo, kauli ya Allah tabaraka taala, subhanallah. Ibn Hajar ameleta hii aya, hii dalili kwenye Qur'ani ya kuonyesha kama maneno ni vitendo. Nikaishiwa, nikasema wallahi tuheshimu ulama, wamekhasirika wenye hawaheshimu ulama. Msikilize gisi Allah tabaraka taala anasema kwenye suratu Al-An'am aya 112, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn, tulimjalia kila nabii adui wake mashaitani wa kibinadamu na kimajini, yuhi ba'dhum ila ba'd, wakifunuliana baina yao kwa baina yao, zukhrufa alqawli ghurura, wakifunuliana mapambo ya maneno ya upuuzi. Mungu ameitaje? Mapambo ya maneno ya upuuzi. Walau shaa rabbuka ma faaluhu, na kama hangetaka Mola na lau angetaka Mola hawangefanya. Na kama Mola angetaka hawangefanya. Maana hawangefanya nini? Hawangefanya maneno, hawangefanya maneno ya subhanallah, subhanallah. Suratul An'am aya 112, Sheikh. Kwa hiyo hapa inaonekana kwamba na maneno yanaingia, innamal a'malu wal aqwalu binniyat. Kwa hiyo ibada ya maneno mathalan adhkar au Qur'an, hiyo ibada yote ukitaka kufanya lazima uweke nia. Ibada ya vitendo mathalan swala, saumu, lazima uweke nia. Ibn Hajar anasema wa tahqiq kwenye Fathul Bari, wa tahqiq, na tukiwa waadilifu katika haya masala ni kwamba al-aqwalu la tadkhulu fi al-a'mal wal af'al illa majaza. Haijuzu tuseme kama maneno ni vitendo isipokuwa tukijiazima neno, ni kujiazima neno, lakini asli ya maneno haingii kwenye vitendo. Naam, hiyo ni faida nyingine katika hadithi. Na faida nyingine katika hadithi, innama al-a'malu binniyat. Innama, watu wa lugha wanasema hii innama tufidu al-hasr wal-qasr. Ukisikia neno linasema innama, inafaidisha kwamba haijuzu kitendo chochote kukitumia isipokuwa kwa nia. So Mtume anasema innama, manake inafaidisha kwamba manake vitendo vyote lazima pawepo nia. Kitendo chochote ambacho hakina nia hakikubaliki, kwa sababu Mtume anasema innama. Lakini kuna maneno marefu. Innama haifidishi kuingiza vitu vyote kwenye hukumu. Hii innama hailazimishi kwamba vitendo vyote lazima pawe nia, kwa sababu kuna nafasi innama imetumiwa kwenye sehemu ya alistithna kwenye Qur'ani. Allah ametumia innama na kusudia kubagua, akatumia innama na kusudia kukataa.
Kwa hiyo inama sio lazima iwe ni kuingiza kila kitu. Allah tabaraka taala kwenye Qur'an akasema, kwenye Qur'an Allah tabaraka taala akasema inama yujizauna ma kanu ya'malun, watalipwa yale ambayo walikuwa wanafanya. Haina maana kwamba ni lazima watu walipwe kwa yale walikuwa wanafanya tu. Kuna watu ambao Allah tabaraka taala atawaingiza peponi tafadhulan, atawaingiza peponi bila hata vitendo. Kwenye hadithi sahihi, pepo itadai kwamba itapiga kelele, pangali sehemu kubwa hakuna watu, Allah atawaumba viumbe, atawaweka bila vitendo. Na Allah akasema inama anta mundhir, hakika wewe Mtume Muhammad sallallahu ni mwenye kuonya. Haina maana kwamba mtume kazi yake ni kuonya tu, kuwaonya, kuwatahadharisha watu na moto. Kuonya maana yake ni kutahadharisha na moto, lakini mtume alikuwa na kazi zake zingine za kuwabashiria watu pepo. Na kwenye aya nyingine Allah akasema innama ala rasulina albalaghul mubin, hakika kazi ya mtume wetu ni kufikisha. Haina maana kama mtume alikuwa ni kufikisha tu. Kwa hiyo inama haimaanishi kwamba lazima vitendo viingie hapo. Hapo kuna faida ya kifiqhi, haya masala ya kilugha yana faida ya kifiqhi, nayo ni hii: kuna vitendo inajuzu na unapata thawabu bila nia. Kuna vitendo unaweza kufanya bila nia. Ibn Hajar alitaja vingi, miongoni mwao acha nivitaje nitakumbuka. Mfano, mtu ukiingia msikitini ni lazima au ni sunna muakkada kuleta rakaa mbili za kusalimia msikiti. Lakini ukikutana uko na sali faradh, ukaingia kwenye faradh moja kwa moja, unalipwa na sala ya tahiyatul masjid, ya kuamkia msikiti, unalipwa japokuwa kuisali, japokuwa uko una nia. Pia mtu ukikutana na mke wako unalipwa. Mtume akasema fi bud'i ahadikum sadaqa, mmoja wenu akimwendea mke wake anapata sababu za sadaqa. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayati ahaduna shahwatahu fayakunu lahu alaiha ajr, mmoja wetu anaendea matamanio yake anapata thawabu. Mtume akasema araaitum law wada'aha fil haram, mnaona aje yale matamanio yake ayapeleke kwenye haramu. Miongoni mwayo mtu ukiamka hauna swaumu, hauna nia ya swaumu kabla zawal, kabla jua halijafika katikati, kabla ya saa 6, ukakutana hakuna chakula, ukafika unaweka nia ya swaumu, unapata thawabu japokuwa hukuweka nia mwanzo. Na Mtume alifanya hivyo mara nyingi kwenye hadithi sahihi nyingi sallallahu alaihi wasallam. Pia katika faida ya hadithi au katika mfano wa kitu ambacho unalipa bila nia, mwanamke, naye masala dakika jiddan nimeyafaidika leo, nilikuwa sijayaona. Mwanamke ambaye alifiliwa na mume wake, hajui kama mume amekufa, habari ya mume wake kufa ikamfikia mwanamke siku za eda zishakwisha. Subhanallah, faida ni nyeti sana. Maana palipita miezi 4 na siku 10 ndio habari ikamfikia mume wako amekufa. Huyo mwanamke hatutamwambia tena aanze eda, tunaambia tayari eda yako ishakamilika. Kwa sababu makusudi ya eda ni kujua kama mwanamke ana mimba au ana mimba. Na hapa tunafuta pata faida kwamba ile kauli ya watu wa nyumbani wanapenda kusema ukiibwa viatu vyako msikitini eti nuia sadaka, ni sahihi hiyo kauli, ina tatizo. Ukiibwa kitu nuia sadaka. Kuna baadhi ya watu wanafanya itiradu, wanasema hapana, utanuia sadaka aje na wewe ukuweka nia mwanzo. Tunakwambia kwamba hii inama haina maana kwamba kila kitendo lazima uweke nia mwanzo. Kuna vitendo unaweza kuweka nia katikati au mwisho. Na kuna hadithi nyingine Ibn Hajar kuitaja, lakini mimi naikumbuka na nadhani inaingia kwenye masala. Hadithi sahih, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, na nadhani iko katika Sahih Bukhari, tutakapoifikia nadhani Ibn Hajar ataashiria hilo. Mtu unaotesha shamba lako, ndege zinakuja zinakula, Minyama inakuja na kula, unapata thawabu za sadaka. Wewe hukuweka nia ya kuotesha shamba kwa sababu ya ndege kula. Uliweka nia ya kuotesha shamba wewe ule wewe, lakini ndege zikaja kula bila nia, ukapata thawabu za sadaka. Naam. Na akataja faida zingine na istithnaati zingine za kuonyesha kwamba sio lazima kila kitendo kiwe na nia. Na faida nyingine, an-niyya. Ma maana niyya? Nia maana yake nini? Nia, pako vitu vinne kwenye lugha ya Kiarabu vina maana inakurubiana. Cha kwanza an-niyya, cha pili al-qasd, cha tatu al-ikhlas, cha nne al-azima. Je, hivi vitu vina maana moja? Hapana, vina maana tofauti. Watu wa lugha vitofautisha, ijapokuwa unaweza kuvitumia vyote kwenye maana moja. Al-ikhlas ni kumkusudia Allah peke yake, ni kumnuia Allah peke yake. Lakini an-niyya ni moja, ni neno mutlaka, iwe mkusudia Allah, uwe mkusudia mwanamke, uwe mkusudia dunia, kama jinsi Mtume alitaja katika hadithi, yote ni nia. Azima ni kile kitu ambacho ni nia ambayo imeshafikia kwenye nafasi yake, ishafikia kwenye natija, imeshakomaa, ushafikia kwenye kufanya. Ndio maana Allah akasema fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukinuia tawakkal kwa Allah. Maana yake ni mwisho wa nia. Azima ni mwisho wa nia, qasdu ni kuelekea. Hiyo ni faida nyingine kwenye hadithi. Mtume anaendelea anasema sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati, vitendo vyote inabidi uweke nia. Kwa hiyo sharti ya kitendo kukubalika nia kwanza, na kile kitendo kiwe na dalili. Wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mtu ajue atalipwa kutokana na jinsi anavyonuia. Faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, yule ambaye atakuwa amenuia kwa sababu ya dunia ipate, fahijratuhu, hapa kuna faida. Faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, ambaye ataweka nia kwa sababu ya dunia aipatayo, pako faida. Dunia imekuja bila alifu na lamu hapa, nakira. Imamu Baidawi anasema ijuzu dunia itolewe alifu na lamu kalkubra, na jibu ni kwamba hii dunia hapa asili yake ni muannath ya danii. Danii maana yake nini? Au adna. Adna maana yake nini? Kama jinsi Allah alivyosema kwenye sura Al-Baqara, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Adna kitu cha chini. Wasumia dunya lidana, dunia imeitwa dunia kwa sababu ya uchini wake na udhalili wake. Hiyo ni faida. Faman kanat hijratu ila dunya yusibuha, ambaye atakuwa atafanya ibada akahama kwa sababu ya dunia aipatayo, au ila mraatin yankihuha, au kwa sababu ya mwanamke amuoe, fahijratu ila mahajara ilayhi, basi hijra yake hatapata thawabu za hijra, hatapata thawabu kama amehama, hatapata thawabu za ibada. Kwa hiyo mtu yote atakayefanya ibada kwa sababu ya kitu kingine chochote cha nje hapati thawabu. Hapa kuna kisa inasemekana kwamba hii hadithi, kwa nini Mtume alisema mwanamke akamtaja na akataja na dunia? Inasemekana kwamba sababu ya hadithi Mtume kumtaja mwanamke ni eti alikuwa mwanamke mmoja amehama kwenda Madina. Palikuwa mtu mmoja yuko Maka, alikuwa anampenda mwanamke, Sasa akaona hii ndio fursa ya kumuoa huyu mwanamke nikienda Maka, nikienda Madina. Akahama kwa sababu ya huyu mwanamke. Inatokana na hadithi ya inaitwaga Muhajir Ummi Qais. Huyu mwanamke alikuwa anaitwa Ummi Qais, mama Qais. Mwanamke huyo alikataa simuowi huyo mwanaume mpaka ahame. Alipokubali ndo akamuoa. Anasema Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari, Kwenye karatasi ya 10 kutoka Ibn Mas'udi, man hajara yabtaghi shay'an fa innama lahu dhalika hajar. Hajara rajulun liyatazawaja imra'atan yuqalu laha Ummu Qais, fakana yuqalu lahu muhajir Ummi Qais. Eti jamaa mmoja amehama kwa sababu mwanamke mmoja anaitwa Ummi Qais, ndio akaenda Madina, akawa anaitwa mwenye alihama kwa sababu ya Ummi Qais. Na katika riwaya nyingine, kwa matamshi mengine, kana fina rajulun khataba imra'atan yuqalu laha Ummu Qais, alikuwa mmoja wetu, alikuwa mtu mmoja miongoni mwetu katika maswahaba, alimchumbia mwanamke anaitwa Ummu Qais. Faabat an tatazawajahu, akakataa asiolewi naye, hata yuhajira, mpaka ahame. Fahajara fatazawajaha, akahama ndiye akamuoa. Fakunna nusamihi muhajira Ummi Qais, tukawa tunamuita yule swahaba aliyehama kwa sababu ya Ummu Qais. Hii hadithi niwahi kumsikia Sheikh wangu, mwalimu wangu Abdul Muhsin Al-Abbadi Al-Badri kadiman zamani, ikiwa kama hifadhi yangu haikunifanyia khiana kwamba ameidhoofisha, lakini mwana Ibn Hajar anasema wa hadha isnadun sahihun ala sharti shaykhaini, na hii hadithi ni sahihi kwa sharti ya shaykhain, lakin laysa fi anna hadith al-a'mal siqa bisababi dhalik, lakini tu haina hakuna dalili katika hii hadithi kwamba sababu ya Mtume swalla salam kusema hii hadithi innamal a'malu ni kwa sababu ya hichi kisa, lakini hadithi yenyewe ni sahihi. Huenda Imamu Abdul Muhsin Al-Abbadi Sheikh wangu alikuwa amekusudia hivyo kwamba hii hadithi sababu ya Mtume kusema si hii hii. Mpaka Imamu Ibn Hajar akaendelea sema walam ara fi shay'in min turuq ma yaqtadi at-tasrih bidhalik, wala sijaona kwenye njia zote za hadithi hii kwamba malengo ya Mtume kusema hiyo ni hichi, malengo ya Mtume kusema maneno ni huyu jamaa na hichi kisa. Sababu ya pili Ibn Hajar al-Asqalani akaisema kwenye Fathul Bari kwenye karatasi ya 17 katika mjalada wa kwanza taban, katika sahih, katika Fathul Bari karatasi ya 17 akaongeza faida, huenda mtu anaweza kataka ajue mwanamke alikuwa anaitwaje. Anasema Ibn Hajar al-Asqalani, hadithi hii kutajwa mwanamke haina lazima mpaka iwe ni sababu mwanamke fulani imetokea na hichi kisa, sio lazima. Kisha akaendelea anasema anna sababa hadha alhadith qissa muhajir Ummi Qais walam naqif ala tasmiyatihi, hatumjui mwanamke alikuwa anaitwa aje. Wanaqala Ibn Dihya anna ismaha Qaila, Ibn Dihya anasema huyu mwanamke jina lake alikuwa anaitwa Qaila. Kisha akasema sababu ya pili ya hadithi hii kutamkwa, akasema wahaka Ibn Battal an Ibn Siraj anna sababa fi takhsis almar'a, eti kwa nini Mtume alimtaja mwanamke atakayehama kwa sababu ya mwanamke, bidhikr anna al-araba kanu la yuzawijuna al-maula al-arabiyya, eti Waarabu walikuwa hawamuozi aliyeachwa utumwa uhuru, aliyeacha uhuru kwenye utumwa au asiyekuwa Mwarabu kumuoza na Mwarabu. Yani tabia ya Waarabu tangia zamani imekuwepo. Wayurauna alkafaata fi nasab, walikuwa wanatazama kulingana mwanamke kwenye ukoo. Falamma jaa alislamu sawa baina almuslimina fi munakahatihim, Uislamu ulipokuja ukalinganisha watu kuoana Waislamu, yani cha muhimu ni Uislamu, hautizami eti huyu ni Mwarabu wala si Mwarabu. Faajara kathirun minan nas ila almadina liyatazawaja biha man kana la yasilu ilaiha, ndo watu wakahama wengi kutoka Maka kuelekea Madina ili waprofite kuoa wanawake wa Arabu walikuwa hawawezi kuwaoa huko Maka kwenye ujinga, ambao walikuwa hawawezi kuwaoa kwenye ujinga. Ibn Hajar anamjibu Ibn Battal anasema wayahtaju ila naqlin thabitin anna hadha almuhajir kana maula, lakini hiyo kauli inahitaji tupate dalili kwamba huyo ambaye amehama kwenda Madina alikuwa ni mtumwa, alikuwa aliachogwa utumwa uhuru, alikuwa sio Mwarabu. Wakanat almar'a arabia, inahitaji kwamba na huyo mwanamke ambaye yuko huko Madina ni Mwarabu, mpaka huyo mtu ahame kwa sababu amprofite kumuoa. Walaisa ma nafahu anil arab ala itlaqihi, na kusema kama Waarabu walikuwa waozi wasiokuwa Waarabu sio moja kwa moja, ni baadhi. Bal qad zawaja khalqun kathirun minhum jama'atan min mawalihim, wa hulafaihim qabla alislam, bali Uislamu bali Waarabu ujingani waliwaoza wasiokuwa Waarabu katika watu ambao waliwaacha uhuru, katika watu ambao waliwalewa, katika watu ambao waliwalea na katika watu ambao wameingia kwenye ukabila kwa kuusaidia na kwa kuupigania, waliwaoza. Wa itlaqu anna alislam abtala alkafaata fi maqami alman', akafika na ashiria kwamba pako khilafu kwamba Uislamu umebatilisha na umekataa kutizama ukoo wa nasabu, kwa sababu bako ulama bali jumhuri inaona kwamba ukoo wa nasabu unaendelea, maana yake hauwezi kumwoa Mwarabu mpaka hawezi kumwoa mwanamke mpaka muwe mmelingana kwenye ukoo. Hiyo ni katika faida za hii hadithi na ziko nyingi. Tumalizie darasa la leo hapa. Wallahu a'lam wa sallallahu ala.